Uhusiano wetu kama serikali na kanisa lenu ni wa muda mrefu sana, na tungependa tuendeleze na uimarike zaidi.
Ndio kabisa. Amen.
Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kukupongezeni kwa nafasi hizi mlizopata, lakini nikupeni uhakika wetu kwamba serikali itaendelea kushirikiana nanyi na kwenye changamoto zozote tutakuwa pamoja ili tuweze kutatua kwa pamoja.
Amen. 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 Amen.
La pili ni kupongezeni sana kwa kazi kubwa mnayoifanya.
Amen.
Kazi ya kuendeleza amani katika nchi yetu
Amen.
kwa kuhubiri swala zima la amani, umoja, mshikamano ambayo ni mambo muhimu katika ujenzi wa nchi yoyote ile.
Amen.
Haya mliokuja nayo yana interest kubwa na serikali.
Amen.
Hili la kwanza, human trafficking ni janga kubwa. Halijaelezwa sana, kwa hivyo watu wanaona kama ni tatizo dogo, lakini ni tatizo kubwa.
Kabisa.
Kwa hivyo ushiriki wenu katika kupambana na mambo haya yanatupa faraja kwamba si la serikali peke yake, bali tuna wadau wengi ambao wanapaswa tushirikiane nao.
Amen.
Kwenye swala la utalii, nashukuru kwamba mna mipango hii ya kupromote kwa kuwaleta watu ambao watatangaza mambo yaliyopo hapa Zanzibar na historia nzima ya utumwa.
Ukiyatazama maendeleo yanayoendelea hapa na namna ambavyo Mheshimiwa Rais anayakamata, unajua kabisa kwamba Zanzibar inaikamata Afrika, inaukamata na ulimwengu. Na kwa kuwa watu wengi wanapita maeneo haya kwa kazi kubwa zinazoendelea hapa, naitazama Zanzibar kama nchi ambayo itaishika vizuri ulimwengu huu wa Afrika kwa namna ambavyo nchi za visiwa zimeshika ulimwengu katika maeneo mengi. Ukipita katika maeneo mengi ya barabara tulizozoea kuziona, unaona kabisa mabadiliko yaliyo wazi. Ukipita katika majengo, unaona kabisa mabadiliko yaliyo wazi. Ukipita kwenye visiwa, unaona mabadiliko yaliyo wazi. Kweli kuna kazi kubwa inaendelea. Maneno yapo siku zote, na wakati mwingine ya kuumiza, na wakati mwingine ya kumrudisha mtu nyuma, lakini maneno yasitupelekee kukata tamaa, yatutie nguvu ya kuendelea mbele.